Wa Mlimani TV, karibu katika taarifa ya habari ya leo hii jioni, ikiwa leo ni siku ya Alhamis ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2016. Na kusomea habari hii ni mimi Khaira Taji. Na moja kwa moja tuende kwenye habari inayosema Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeendelea kushikilia msimamo wa kuendeleza operesheni UKUTA Septemba 1 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu amesema maandamano yao ni ya kisheria na yamefuata katiba.
Kufuatia mauaji ya askari wanne yaliyotokea kata ya Mbande Temeke kwa watu wanaodhaniwa ni majambazi kuvamia benki ya CRDB na kuua askari kwa kutumia silaha za moto, na jeshi la polisi kutangaza kiama kwa wavunjifu wote wa amani na kuhusisha tukio hilo na kile kinachoitwa Umoja wa Kupinga Udikteta Tanzania UKUTA, kufuatia matamko ya baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wamesikika katika majukwaa ya kisiasa wakihamasisha wafuasi wao wawashambulia askari wa jeshi la polisi na jeshi la polisi kupiga marufuku mikutano ya ndani yenye viashiria vya uchochezi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeendelea kushikilia msimamo wake wa kuendeleza operesheni UKUTA Septemba 1 mwaka huu. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu amesema wamedhamiria kufanya maandamano hayo licha ya Rais Magufuli kupiga marufuku maandamano na mikutano ya kisiasa isiyo na lengo jema, ikiwemo ya viongozi kutoka kwenye maeneo yao kwenda kufanya mikutano kwenye maeneo mengine, jambo walilopinga na kudai kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu.
Tumesema kwamba kwa mujibu wa sheria za Tanzania, ukitaka kufanya mkutano na maandamano unatakiwa kutoa taarifa ya maandishi siku 2 kabla ya tarehe ya mkutano na maandamano yako. Ndivyo ambavyo tumewaelekeza viongozi wetu nchi nzima. Tutafuata sheria za Tanzania, tutalinda katiba, tutalinda haki yetu ya kikatiba ya kusema, na tutafanya hivyo kwa sababu kwa miaka 24 tumekuwa tunafanya hivyo kwa uhuru. Tulianza wakati wa Rais Mwinyi, miaka 10 ya Mkapa, miaka 10 ya Kikwete. Hakuna sababu yoyote ya kuturudisha kwenye miaka ya chama kimoja.
Tundu Lissu amesema wako tayari kukaa katika meza ya majadiliano kama sheria na katiba ya nchi vitafuata.
Hatujawahi, na hii tumezungumza sana, hatujawahi kukataa kuzungumza na mtu yeyote, siku yoyote, mahali popote, kuhusu jambo lolote linalohusu nchi hii. Kama mnakumbuka, wakati wa mchakato wa katiba mpya kuanzia mwaka 2011 mpaka 2014 kulikuwa na mivutano mingi sana kuhusiana na sheria ya mabadiliko ya katiba na mchakato wa katiba kwa ujumla. Mara nyingi sana tuligombana na msimamo wa serikali, lakini kila wakati serikali, Rais Kikwete alipotuita kwenda kuzungumza masuala haya, tulienda kuzungumza.
Kwa upande wake, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha amesema hii sio Tanzania anayoijua yeye kwa kile kinachoendelea.
This is not the Tanzania ambayo tulikuwa tunaijua. Sio lazima tukubaliane na tuelewane vitu vyote, lakini lazima tupewe fursa ya kuweza kuambizana ukweli. Let us debate. Let us talk, let us discuss, tujenge nchi yetu kwa pamoja. Wamechukua nchi kipindi hiki miaka 5 na sisi tunajiandaa 2020. Lakini leo hii tunapoambiwa hata kukutana ni tabu, that is fundamentally wrong, ni unconstitutional.
Ikumbuke kuwa Julai 27, 2016 Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilizindua operesheni UKUTA yenye lengo la kupinga kile walichokiita ni ukandamizaji wa demokrasia kufuatia hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali, zikiwemo kupiga marufuku mikutano ya hadhara, ikiwa ni pamoja na kudhibitiwa kwa vyama vya upinzani nchini. Kutoka Dar es Salaam, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.